لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من الضلال. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. خطبتنا اليوم تحمل هذا العنوان: حب النبي صلى الله عليه وسلم وشفق النبي صلى الله عليه وسلم لنا. لقد أنعم الله على المؤمنين وأحسن إليهم حينما بعث فيهم رسولا يطهرهم من الشرك ويطهرهم من الأخلاق الرذيلة. قال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtakia rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itazungumzia mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kweli kwetu sisi umma wa mwisho, sisi ambaye hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ambao hatukuona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuweka mahali gani katika moyo wake? Sisi mara nyingi ndio tunaidai sana tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatangulia yeye kutupenda sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameneemesha wanadamu wote. Neema hii ni pale alipowatumilizia mtume. Mtume mwenyewe ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema Mwenyezi Mungu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajilieni nyinyi mtume kutokana na nafsi zenu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, min anfusikum jinsan, min anfusikum lisanan, min anfusikum sakanan, amewajilieni mtume kutokana na nyinyi, mwanadamu kama nyinyi. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, waambie ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mimi ni mwanadamu kama nyinyi, ila mimi Mwenyezi Mungu amenifadhilisha kwa kuniletea wahi. Jinsan mithlukum ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am wa yamshi fil aswaq. Mtume gani huyu? Makureishi walikuwa wakiamini na wakiwa na itikadi jaziman kwamba huyu ni mwanadamu. Basi mtume gani anaenda sokoni kufanya kazi kutafuta riziki? Naam, kama sisi. Kama ni mtume kweli, Mwenyezi Mungu angateremsha malaika. Kwa hivyo min anfusikum ay basharan mithlakum lisanan, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi. Mwenyezi Mungu hatumi mtume yeyote isipokuwa yule mtume atazungumza lugha ya wale anaoishi nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza Kiarabu, Makureishi ni Waarabu. Naam, sakanan, anaishi kama wao. Jaafar bin Abi Talib alipokuwa mbele ya Najashi na fitna ilipotangulia kwamba hawa watolewe, mfalme Najashi akawaita grupu la Waislamu lilogura kwenda Habasha wakiongozwa na Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Jaafar akaambiwa, jielezeni watu gani? Akasema, sisi ni watu tulikuwa tukila, tukifanya ushirikina, tukila maiti, tukidhulumiana.
Mpaka tukajiliwa na mtume ambaye naarifu sidqahu wa amanatahu, mtume ambaye tunajua tumeishi naye, tunajua ukweli wake, tunajua uaminifu wake. Kwa hivyo min anfusikum ni mtume ambaye mnamjua nyinyi wanadamu. Azizun alayhi ma anittum, mtume ambaye kwamba yale mambo ambayo yanawadhuru nyinyi yanampatia yeye shida. Kila dhara ambalo linadhuru ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam linatia shida na uzito katika kifua cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu Razi katika kutafsiri azizun alayhi ma anittum asema fa innahu yashuqqu alayhi dararukum, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam inampatia uzito katika kifua chake yale mambo ambayo yanawadhuru nyinyi. Wa ta'dhumu raghbatuhu, na raghba yake inakuwa kubwa, fi isali khairi dunya wal akhirah ilaykum, raghba yake na hamu yake inakuwa kubwa ili awafikishieni mambo ya kheri inayofaa dunia yenu na mambo ya kheri ambayo itafaa akhira yenu. Huyu ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoletwa kwetu sisi, anayetupenda na anayetujali. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha wanadamu kwa kumtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zawadi hii na khairi hii iliingia mahali pake. Umma ama wanadamu walikuwa katika upotofu, walikuwa katika ushirikina, walikuwa katika giza. Mwenyezi Mungu akatuma wakati ule mtume. Kwa hivyo ile khairi na zawadi iliyotumwa iliingia mahali pake. Ndio Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, kazi yake yatlu alaihim ayati. Mtume kazi yake ni kuwafundisha Qur'ani. Naam, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, na kuwatakasa wao, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na ilikuwa akiwafundisha dini ya Mwenyezi Mungu, akiwafundisha ahkam za Qur'an, akiwafundisha sunna, hadithi na mwendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulimwengu ulikuwa katika giza. Kwa hivyo huyu ndiye ambaye mtume tulitumiliwa sisi, ambaye ni khairi kubwa kwetu sisi. Mtume huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufundisha tumuheshimu, akasema an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni namba 1 kwa kila Muislamu, kuliko nafsi zao, kuliko mali zao, kuliko jamaa zao. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Isitoshe, wa azwajuhu ummahatuhum, na mama na wake za mtume ni mama zao, yani wake za mtume ni mama kwetu sisi. Kama wewe unamheshimu mamako, uko tayari kupigana kwa sababu mamako asikosewe, basi ujue wake za mtume vile vile wanafaa kuheshimiwa, ni mama zetu. Kwa hivyo chunga ulimi wako, usijaribu kuwakosea wake za mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu akamchagulia watu ambao wataishi nao. Baada ya kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa kwetu, Mwenyezi Mungu akamchagulia watu ambao watampa company, watakuwa ni mawaziri wake, watakuwa ni washauri wake. Bin Mas'ud radhiyallahu anhu anasema inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam khayra qulubi al-ibad fastafahu wa ba'athahu birisalatihi. Hakika Mwenyezi Mungu aliangalia wanadamu wote moyo upi mzuri, akaona hakuna moyo mzuri wenye huruma unafaa uchaguliwe kuwa mtume, apewe ujumbe kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamchagua akamfanya mtume. Kisha thumma nadhara fi qulubi al-ibad ba'da qalbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fawajada quluba ashabihi khayra qulubi al-ibad faj'ala wuzara'ahu. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuchagua moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia nyoyo gani ambazo zitaishi na huyu mtume, wawe ni washauri wake, wawe tayari kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuona katika wanadamu isipokuwa masahaba, akawafanya hawa ndio mawaziri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hawa ndio waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu. Mtume amechaguliwa na masahaba wakachaguliwa kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakalelewa mpaka wakafika daraja ya kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina wal ansari walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Masahaba walifikia daraja mpaka wakapewa tazkia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akasema wasabiquna alawwaluna, na wale wa kwanza waliokuwa Waislamu, naam, muhajirina na ansar, hawa Mwenyezi Mungu ashawaridhia. Sisi hawa peke yao, walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao watafuata mwendo wa masahaba, yale mazuri yaliyofanywa na masahaba nao ukafanya. Ukasikia Abubakar ni mwingi wa kujitolea, nao ukawa ukisikia amali ya kujitolea mbele unajitolea. Ukasikia Umar ni mwingi wa tahajjud, basi nawe ukawa naye unawaiga masahaba, basi na wale walioiga mwendo wa masahaba walio mzuri, radiyallahu anhum wa radu anhu. Tayari hawa washaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bushra kubwa wamepewa masahaba na watakaofuata mwendo wa masahaba radiyallahu anhum wa radu anhu. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo inayopita chini yake mito hawa masahaba. Kwa hivyo ni viumbe waliopata naam tazkia kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajar fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala Allahu sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Laqad radiyallahu, hakika Mwenyezi Mungu ashawaridhia watu gani? Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajar, walioridhiwa na Mwenyezi Mungu ni wale waliompatia bai'a mtume chini ya mti. Je, ni watu gani hao? Naam, ni wale ambao waliposikia Uthman bin Affan katika Sulhul Hudaybiyah kwamba Uthman radhiallahu anhu ameuliwa na wao wametoka kwenda Maka, si kwa vita, kwenda kufanya umra, lakini kwa nini mwenzetu akauliwa? Kwa hivyo Rasulullah, sisi tuko tayari kusimama na wewe, kama ni kupigana tuko tayari, pamoja na kuwa hatuna silaha. Wakawa ni wa kweli katika nyoyo zao, Mwenyezi Mungu akawaridhia. Naam, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajar fa'alima ma fi qulubihim, Mwenyezi Mungu alijua ukweli wa nyoyo zao. Hawa ni watu wakubwa sana. Fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim, Mwenyezi Mungu akaletea utulivu katika nyoyo zao, akazidisha imani. Walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, kwa kuwa ni wa kweli na Mwenyezi Mungu akawazidishia imani iliyokita. Wa athabahum fathan qariba, na akawapatia bishara ya karibu ya kwamba mutashinda vita vya Khaibar na mtapata ghanima nyingi. Hawa ni masahaba waliosifiwa katika Qur'an, waliolelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale mashia katika vitabu vao vinaotegemewa, kitabu kinachoitwa Nahjul Balagha. Nahjul Balagha ni kitabu cha khutba za Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Anasema nini Ali bin Abi Talib katika kitabu cha Rafidha? Anasema laqad raaitu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hakika nimeona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fama ara ahadan yushbihuhum minkum, sijaona katika nyinyi anayefanana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo anawazungumzia tabi'in, asema nimeona wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sijaona yote anayefanana na wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yoyote mmoja katika nyinyi hakuna anayefanana na sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kanu yusbihuna, ilikuwa wakiinuka usubuhi, ghubthan ghubran, ilikuwa wakiinuka ghubthan ghubran, ilikuwa wakiinuka nywele zao zina vumbi, ziko kama rasta rasta, kwa hamu ya akhira na kwa kuswali usiku na kwa kufunga mchana. Qad batu sujadan wa qiyama, usiku hawakulala isipokuwa walikuwa wakiswali, wakisujudu, wakirukuu. Naam, yurawihuna baina jibahihim wa khududihim, huswali kisha wakalala wakapumzika. Naam, Asema ukiwaona yaqifuna ala mithli aljamri min dhikri almaad, ukiwaona macho yao mekundu hayakulala vizuri kwa kufikiria siku ya akhira. Kwa hivyo ni viumbe ambavyo wamelelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Ali bin Abi Talib akatolea ushahidi. Sasa hawa viumbe hawa walifikia daraja kubwa sana, mpaka wengine wakabashiriwa pepo mmoja mmoja, na mpaka wengine wakawa na sifa ambazo kwa wengine hawazipatikani. Ukisikia Abu Bakar radhiallahu anhu, asdaquhum imana, huyu ndio mwenye imani mzito sana Abu Bakar radhiallahu anhu. Ukisikia Umar bin Khattab, farraqa Allahu bihi baina alhaqi wal batil, huyu ndio alikuja kufarikisha kati ya haki na batil bila kuogopa, akaeleza Uislamu wake moja kwa moja. Ukisikia Uthman bin Affan, ustuhira bil haya, malaika wanamtambua kuwa ni kiumbe chenye haya. Ukisikia Ali bin Abi Talib ni mtu ambaye anasifika na ushujaa. Ukisikia Ukasha, sayadkhulu aljannata bighairi hisabin wala adhab. Walifika katika daraja kila mtu akapewa sifa yake. Ukasha sayadkhulu aljannata bighairi hisabin wala adhab. Ukisikia Hamza, asadullah wa asadu rasuli sallallahu alayhi wasallam, simba wa Mwenyezi Mungu, shujaa. Ukisikia Khalid bin al-Walid, saifullah al-maslul, upanga wa Mwenyezi Mungu unaokata ambao umewekwa temu wote, ukiongoza jeshi unaleta nusra. Ukisikia Handhala, ghasalatuhumul malaika, alipokufa alioshwa na malaika. Fikiria mtu afe aoshwe na malaika, huyu ni mtu mwenye bishara mzuri sana bila shaka. Ukisikia Saad bin Muadh, ihtaza arshu Rahman, alipokufa arshi ya Mwenyezi Mungu ambayo ni kubwa, hakuna kiumbe kikubwa kama arshi ya Mwenyezi Mungu, ilitetemeka kwa kifo cha Saad bin Muadh. Ukisikia Abu Huraira alihifadhi hadithi 500, hadithi 5500 na kwa miaka 4. Mtu alikuwa na bidii akahifadhi hadithi akahakikisha zimetufikia sisi leo hii. Kwa hivyo hawa ni watu wakubwa sana, ndio wakapawa bushra, wakapewa ishara njema. Sasa ikiwa hawa waliolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imewaridhia na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaridhia, je, sisi nasi tuna nafasi gani? Nafasi zimeisha, sisi hatuna nafasi hizo tena. Mtume ametusahau sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani imetusahau? La, Mwenyezi Mungu hajatusahau na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatusahau. Ofa iko vile vile. Mwenyezi Mungu anasema katika suratul Jumaa, walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umma ambao haujui kuandika, umma ambao uliongozwa ukatoka katika ushirikina na ukatoka katika giza ukaja katika mwangaza. Na vile vile mtume huyu huyu ametumwa kwa watu ambao yeye huyu mtume hajawaona, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihi. Mtume ni mtume wa wote sallallahu alaihi wasallam, ni mtume wa masahaba, ni mtume wa tabi'in, ni mtume wa Waislamu walioko hapa msikitini. Kwa hivyo Qur'an sisi haijatusahau. Isitoshe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na huruma zaidi juu yetu sisi ambaye hajatuona. Naam, wale walioishi nao ni masahaba, lakini sisi hajatuona, hakutusahau, bali alitukumbuka kwa moyo uliojaa mapenzi na huruma juu yetu. Hadithi sahihi, Mtume anasema likulli nabiyyin da'wa mustajaba, likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila mtume amepewa nafasi ya dua, lau akiomba dua hiyo basi itajibiwa. Fataajjala kullu nabiyyin da'watahu, kila mtume akatumia ile nafasi yake wakati wa shida imeanguka. Musa alayhi salam alipoona Firaun hatamii tena na ataudhulumu Bani Israili atawamaliza, akaomba dua yake akasemaje? Rabbi innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul adhaba alim. Ewe Mwenyezi Mungu, umempatia Firaun na wale mabonyenye waliomzunguka Firaun mali Mali ambayo anaitumia kwa kuwapoteza waja wako. Ewe Mwenyezi Mungu, mali yake usitie baraka. Ewe Mwenyezi Mungu, fanya moyo wake uwe mgumu, usiamini mpaka afikiwe na adhabu. Hii ni dua ya Nabii Allah Musa na ikajibiwa. Nuh alayhi salam alichoka na watu wake, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Miaka yote aliyoishi nao hawataki kuamini, miaka 950 watu wanalinganiwa katika tauhid, wama amana ma'ahu illa qalil. Mwisho Nuh alisemaje? Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Nuh alayhi salam asema rabbi inni maghlubun fantasir, nimeshindwa sasa, ninusuru, waangamize hawa hawazai isipokuwa kizazi kibaya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda Taif akapigwa mawe, damu zikamtoka, wakaja malaika wakamwambia hawa watu tuangamize. Hakutumia ile dua akasema waangamize, wamenitoa meno, naam, na wamenitoa mji, na la, alisema waache, natarajia wataamini, kama si hawa basi kizazi chao. Ile dua hakuitumia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitolea muhanga nafsi yake aumie ili umma usiangamie na dawa itufikie sisi. Huyu ni mtume wa ajabu anayetupenda sisi sana kabla sisi hatujampenda. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ile dua yangu nikaichelewesha, nitaitumia siku ya Kiyama. Tena dua hii wasema ikhtabatu da'wati shafa'atan li ummati, dua yangu nimeichelewesha na nitaitumia kwa kuwaombea umma wangu wote. Yani kama ulipewa nafasi hii, kwanza ungejiombea nafsi yako au ukaombea mtoto wako na mke wako na babako na mamako, lakini Mtume hakuwaombea watu wake wa nyumbani. Asema dua hii nitaiweka kwa umma wangu wote. Kwa hivyo ni mtume ambaye anatupenda, umma wangu wote wanufaika na hii dua, si Fatima radhiallahu anha, si Ali, si la. Asema nitaiweka ili ni itumie kwa kuombea umma wangu siku ya Kiyama, umma wake sisi tukiwemo ndani. Pengine atasema hii ya watu wote, hajatukumbuka peke yetu. Angalia hadithi inayofuata ili ujue Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutusahau hata sisi Waislamu tulio hapa msikitini. Hadithi iliyopokewa na Ramla binti Abi Sufyan, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raaitu ma talqa ummati min ba'di, nimeoneshwa na Mwenyezi Mungu kwa ndoto yale yatakayokuja kufanywa na umma wangu baada mimi nishaondoka. Mambo gani hayo ya Rasulullah? Asema wasafka ba'dihim dimaa ba'd, itakuja wakati Waislamu wamwage damu ya Muislamu mwenzake. Mimi nitakuwa nimeondoka, karni nzuri imeondoka, watakaokuja Waislamu lakini watakuwa na tabia ya kuuana ovyo ovyo. Je, sisi zama zetu hizi miji ya Kiislamu wanaoana siku hizi ni Waislamu. Kenda Mombasa, vijana wa Kiislamu tasikia amemtia mwenzake kisu cha tumbo. Kija Malindi, vijana wa Kiislamu wamedungana visu. Kenda Lamu, ukenda Lamu East. Kwa hivyo haya ni yale yaliyozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakuja kutokea. Naam, yatakuja kutokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Asema yakanisikitisha haya, asema fa ahzanani, yakanihuzunisha sura niliyoiona. Washaqqa dhalika alayya, yakanipatia uzito katika kifua. Sasa Muislamu unaoshika silaha ukamuua mwenzako, hili jambo lilimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam uzito katika moyo wake. Asema fasaltu Allah, nikamwomba Mwenyezi Mungu an yuwalliani minhum shafa'atan, pamoja na dhambi wanalolifanya anipe ruhusa niwaombee shafaa. Maulama wanasema shafaa hii ni kwamba washahukumiwa, washaingia motoni, washapata adhabu, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam apewe nafasi na yeye awaombee hao wenye kushika vipanga Waislamu. Na usiseme wacha nipige mtu kipanga kisha nitakatiwe kimoja, maanake itakuja shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, Muislamu aseme hivyo. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, waambie waja wangu ya kwamba adhabu yangu mimi ni mwingi wa kupokea msamaha Lakini adhabu yangu ni kali sana, hamwezi kuvumilia. Sasa shafaa itakuja, lakini na wewe utaadhibiwa adhabu ambayo ni kali. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuona kutakuja watu watatumia vipanga kuwaua ndugu zao Waislamu, pia akamtaka Mwenyezi Mungu ampe nafasi kuwaombea shafaa, na ikakubaliwa. Wataadhibiwa, lakini mwisho nao watatolewa. Hii ni hadithi inatuhusu sisi zama zetu. Hadithi nyingine ambayo kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutusahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka akaenda maziara, akaingia katika makaburi, akasema assalamu alaikum dara qaumil mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, amani juu yenu makazi ya Waislamu, nyinyi mmetangulia na sisi akipenda Mwenyezi Mungu tutakuja, hakuna ambaye atabakia. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ambaye atabakia ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kila kilioko juu ya ardhi na kilioko mbinguni kitakufa. Sasa assalamu alaikum dara qaumil mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Baada ya kutoa mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba akawaambia, waditu anni laqaitu ikhwani, natamani kwa moyo wangu kama nilionana na ndugu zangu. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, tuko na wewe kila siku, sisi si ndugu zako kwani? Sema la, nyinyi si ndugu zangu, bal antum ashabi, nyinyi ni masahaba wangu, lakini ndugu zangu hawajaja, wale watakuja baada yangu mimi, watakuja baada ya nyinyi kuondoka masahaba, hao ndio ndugu zangu, hawakuniona mimi na hawakuwaona nyinyi. Na bila shaka hakuna mtu hapa aliyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam live, ha? Pengine umemuona usingizini na tena kama ni kweli ni urongo, lakini hakuna aliyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume alitukusudia sisi, ndugu zangu ni wale ambao watakuja baada ya sisi kuondoka. Masahaba wakashangaa, hivi ndugu zako watakuja baada ya sisi tushaondoka, utawajua vipi ya Rasulullah? Akawaambia, araaita law kana lirajulin khaylun ghurrun muhajjala fi khayli buhmin duhmin ayarifu khaylahu. Mnaonaje lao mmoja wenu angekuwa na farasi, farasi kichwa chake ama uso wake kina rangi nyeupe na miguu yake na mikono yake ina rangi ya nyeupe, kisha farasi huyo atanganyikana na farasi mwingine weusi. Je, mwenye farasi atamjua farasi wake? Masahaba wakasema naam, atamjua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi hao ndio ndugu zangu, nitawajua siku ya Kiyama kwa athari ya udhu wanaotawali. Ule udhu unaotawali ukafanya israfu wa maji, kumbe ni alama muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukujua. Hasara kubwa ni yule ambaye hatawali, hasara kubwa ni yule ambaye haswali. Atakuwa vipi ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Vipi Mtume atamtambua huyu? Bila shaka hatakuwa na alama ya kukubaliwa kwa yeye ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtamjua kwa athari ya udhu, kwa maana anatawadha na kuswali, huyu ndio atakuwa ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ameitaja swala, lakini ni ibada zote na akhlaki zote na sunna zote zinamathilishwa na swala. Yule aliyofuata Uislamu kikamilifu ndio ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Hadithi ya tatu kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupenda sisi sana na akatuzingatia ni ndugu yake, ndugu zake anayetupenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwazungumzia masahaba akisema, inna min waraikum zamanu sabri, hakika zama zinazokuja ni zama zinahitaji subra. Kutakuwa na fitani nyingi, kutakuwa na shubuhati nyingi, kutakuwa na mambo machafu mingi. Sasa yule aliyoshika dini kama ameshika kaa la moto, na mtemo yote akichezewa atawaka. Naam, yani ukiambiwa leo, ukiambiwa umepata kazi, ndugu yako wasia atakaokuambia atakwambia usizubai kwa mjinga, ukipata nafasi iba. Nasema la, msitaki mambo haya, kile kile kishahara changu cha 5,000 chanitosha kuliko kuongeza ongeza nyingine za shubha na za moto. Tabia jamani, mzuka halija sintatufu halijafunguka.
Sasa hizi ndio zama ambazo ukishika dini utatezewa, zama ambazo ukishika sunna utatezewa, zama ambazo ukionyesha msimamo utaonekana ni mtu kalulu uko nyuma. Sasa hizi ndio zama Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja, alafu akataja ofa kubwa sana, akasema lilmutamassiki fihi ajru 50 shahidan minkum, ambaye atashikana na dini ya Mwenyezi Mungu kihakika, akakita, akawa gangari, haogopi maneno ya watu, basi huyu ana ujira, akifa katika hali hiyo atapata malipo ya mashahidi 50 wa kisahaba. Yani mchukue Abu Huraira ufanye mara 50 yake, kisha upewe wewe. Sharti ni moja, lilmutamassiku fihi ajru 50 shahida. Ikiwa utabakia katika hali hiyo, msimamo bila kubabaika, kashika dini yako vizuri, basi utapata malipo ya masahaba shahidi 50, wale walioambiwa radhiallahu anhum wa radu anhu. Masahaba wakashangaa na ofa kubwa kama hii, zawadi kubwa kama hii. Mmoja kamuuliza Rasulullah, yani ajra shahidi minhum, yani malipo ya shahidi katika zama zao watu wao, yani mathalan ujra wa shahidi wa watu wa Maweni 50 upewe wewe, ni hao zama zao? Sema la, bal ajra shahidi minkum, yani katika nyinyi masahaba. Kwa hivyo hii nafasi hawakupewa masahaba peke yao, hata sisi tuna nafasi kubwa sana. Sharti lilmutamassiku fihi ajru shahid 50 minkum. Hadithi nyingine ya tano kuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatusahau sisi ambaye hatujamuona. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ashadda ummati hubban li, hakika watu ambao wana mapenzi mazito ya kunipenda mimi, nasun yakununa ba'di, ni watu watakuja baada yangu mimi, baada mimi nishakufa watakuja watu. Inna ashadda ummati hubban li, hakika watu ambao watakuwa na mapenzi ya kweli mazito kwangu mimi, nasun ni watu, yakununa ba'di, watakuja baada yangu mimi. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau raani, lau kama aliniona, bimalihi, atoe mali yake yote, majumba yake yote, magari yake yote, ili anione mimi. Akiambiwa atoe thamani hiyo, yuko tayari. Wa ahlihi, au atoe jamaa zake, watoto wake, ili anione mimi. Hawa watu ndio ndugu zangu na wapenda. Sasa jiangalie ndugu Muislamu, je, wewe unaingia katika kuitwa ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni ipi mizani ambayo itakufanya wewe ujione kweli mimi ni katika wale ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Rudi katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie umma wako, ikiwa kweli wao wanakupenda wewe, basi wanitii mimi Mwenyezi Mungu na watii mwendo wako wewe. Sasa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili uwe ndugu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishi kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Fanya matendo kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa na akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, inna Allah azza wa jalla ya'murukum bi an tusallu ala nabiyyikum faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu an sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin وارفع راية الإسلام في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، Wala daynan illa qadayta, wala 'ayban illa satarta, wala mayitan illa rahimta, wala dhalan illa hadayta, wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha wa yassartaha ya arhamar rahimin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wad'uuhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.